Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu ndani ya Celebrity Corner. Tuangalie story ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari siku ya leo. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni msanii na pia ni mkewe Bahati, namzungumzia Diana B, ameweza kutoa ngoma mpya ambayo inajulikana kama Bibi ya Tajiri, ngoma ambayo inaendelea kutazamwa na Wakenya hapa nchini Kenya. Na sasa wale ambao ni Wakenya na pia wale ambao wanafuatilia mambo ya sanaa hapa nchini Kenya wanajua kwamba kama kuna mtu ambaye anajua kuweza kucheza mchezo wao wake vizuri wa kuweza kutafuta views hapa nchini Kenya ni Diana B ama Bahati, ambapo mtazamaji, kama unaifuatilia kwa karibu sana, kabla ya kuweza kuitoa hii ngoma, tuliweza kushuhudia Bahati aliweza kujitokeza na kiki pale kuweza kusumbua sumbua pale, mara oh, hawezi lipa timu ya Harambee Stars, mara sijui nini, akaweza kusumbuana na baadhi tu ya wanahabari hapa nchini Kenya akiwemo Fred Arocho miongoni mwa wale ambao ni wa Kenya, na pia kuweza kutishia kwamba huenda akanunua kituo kimoja cha habari hapa nchini Kenya. Nazungumzia Radio 47, ambapo aliweka wazi kwamba hata yeye ako na pesa chungu nzima na anaweza anunua Radio 47 na pia afanye Diana B awe yeye ndio manager pale Radio 47, mtazamaji. Lakini sasa siku ya leo, amini usiamini, Diana B ni kama dili yao imeweza kuivana kwa sababu kuna ngoma ambayo imeweza kuachilia siku ya leo, na hiyo ngoma inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, na pia ukienda pale YouTube utapata kwamba wanafanya vizuri sana. Je, hii ni strategy nzuri nzuri ambayo Diana B na Bahati waliweza kuitumia, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 na hiyo.